Yes, sir. Welcome back to Rafiki Mtaani Podcast.
Episode 2.
Yeah, I'm your host, Mysterious AJ.
And my names are Anyango Juliet Orogo.
Valentine's is here. Where is your boyfriend?
AJ, where is your girlfriend?
Home.
Exactly. Thank you. So anyway, guys, it's Valentine's. It's Valentine's.
It's a week of love.
Yeah, spreading love, showing love, giving love, taking love, everything love.
Yeah. How do you show love? Yeah?
Okay, it depends.
How do you show love?
It depends to who?
To the community, that's how I mean.
To the community.
Yeah.
My way of showing love to the community is participating, like RHF ikiwa na ikiplan like kwenda children's home, I can show up. That's like giving out clothes, but sipeanangi nguo zimeraruka or something, like maybe tu zenye nime outgrow. Giving out clothes to people who need them most, badala zikae hapo zinijazie nyumba. And teaching someone a skill yenye najua anaweza kuwa anataka ama yenye najua anaweza tumia. How do you show love, AJ?
I show love many ways, different ways. Ina depend na show nani love.
Community.
Kwa community. Kwa community, yes, naweza toka hapa nje. Patane na msee pale aniambia, "Yo, I'm hungry, man."
AJ, I'm hungry, man.
Wanakuitanga uncle.
I'm hungry, man, AJ.
We siku zingine, siku ingine. Tuko kwa community.
Baadaye.
Tuko kwa community.
Kwani mimi si community, AJ?
Ah, sawa, tukitoka hapa nitakubuyia lunch.
Mmesikia? Mmesikia?
Yeah, so yeah, kwa community basically unatoa una different ways ya ku show love. Unaweza toka hapa nje, that small gesture yenye utapeana huko nje means a lot. Unaona?
Yeah.
Ukipatana na street kid kwa tao, si lazima kwa tao, hata huko ghetto kuna street kid wamejaa.
Yeah, mtaa yenyu tu.
Hey, ghetto wamejaa sana.
Yeah.
Kaa kwetu kuna ule kuja kunigotea daily. Yo, juu tu nilibuyia chapo ya mbao. Imagine. Sijaimbuyia ingine, si ati hajai sahau.
Na hajai sahau.
So hata akinigotea tu na feeling, manze, God, manze. Ni bless huyu jamaa.
Yeah. Ni bless mtu. That's a very powerful point.
Yeah.
Like God blessing you so that you can bless others. Like not keeping all the blessings to yourself.
Exactly.
Hata blessings si financial peke yake. Like kuna blessings are skills. You know how to do something. Someone else knows how to do something. And you know someone like anaweza tumia your skill for something else. So you can teach that person. So you show me love basi by kuniekea.
Okay.
Umekubali maajabu.
I love cheese, siko ubaya. Lakini nimekubali.
Thank you, AJ. Nitasema tu thank you juu leo ni Valentine's otherwise.
Nimekubali, welcome.
Yeah, so basically I was saying like blessings zote si financial.
Yeah, come on. Yeah, si financial.
Like you can have a skill, use that skill to help someone else. Do you know how to talk to someone? Like talk to someone like akiwa na issue, I feel safe to talk to you. You get? Yeah, so we una feel like apart from kubaia mtu chapo ama any financial blessing, what do you feel like it's something out of finances yenye inakuwa of benefit to the community or people around you?
Benefit to the community.
Yeah.
Na feel like unajua kuna watu different. Kuna mtu utaona huko nje uone naweza saidia huyu msee. Sina kitu ya kumpea.
Yeah.
But nikienda nikae chini na yeye tuongee, tu bond. Unaweza mpea hope kwa life, unaona?
Yeah, people underestimate the power of conversation.
Yeah. Yeah, conversation ni important juu yes, si kila mtu ako na do.
True.
Mimi kwanza mimi nimesota.
Unasema hivyo ndo usinibaie lunch. Mimi siwezi sahau. Siwezi sahau umesema unanibaia lunch unidanganye tu hapo umesota.
Nitakubuyia lunch nao nakubuyia. Si ni chapo mbili.
Aha. Ai.
Nataka chipo. Ah, okay, sawa.
Z.
Yeah, but ukienda huko nje, the way you converse with someone, akueleze shida zake na maybe akwambie hajakula for 3 days.
Yeah. Yeah.
Hauna kitu ya kumpea. Unaona? Venye utamjibu, it means a lot. Kuna ule atamwambia, "Ah, hujakula.
Hiyo ni life.
Hiyo ni life manze." Yeah.
Na mwingine atakuwa compassionate.
Yeah, na mwingine atakuwa compassionate.
Yeah.
Yeah, atakaa ako na chwani, hiyo ndio ya kwenda kupika kwake.
Yeah. Mgawane 25-25.
Mgawane 25 25, mboga ni ambao 3 10 huko ni home.
Real, for real. But there are some people out here who are really compassionate and others are extremely rude.
Yeah.
But basically, we're just talking about showing love to the community, people around you.
How do you show your mom love? How do you show your brother love? Brother yako wa home, brother yako mwenye umemeet hapa RHF, mwenye tumejuana kwa hizi projects mingi mingi za RHF. Basically, how we show love. So AJ, niambie, ushaikuwa na a time yenye una feel like you need help, but see financial help, another sort of help?
Yeah. Yeah.
Who came through? Ulisaidiwa na nani?
You know, love inashowiwa in different ways.
Aje? What was the situation?
So there is a time, manzeni, I was depressed.
Unasema depressed ukicheka.
Nilikuwa nimeachwa.
Ndio maana unacheka. Sips water, sips milk.
Yeah. Yeah, but sasa I not that one. Hiyo ni just by the way. So ili happen, umewachwa, mambo inaanza kukatika kwa life yako, unaona? Kazi inaisha.
Oh my goodness.
Unapata hujalipa rent.
Oh my goodness.
Unaona? You need to buy new things for yourself.
Yeah.
Una kitu. So unakaa hivi manze unajiuliza nitafanya nini? So lucky enough for me, I have, sijui niseme ni God aliwaleta, I have very close, good, perfect friends.
Shout out to AJ's friends.
Unasikia vile nimewa describe? Eh?
Nimesikia AJ.
Yeah, close, good, perfecto.
Perfect.
Acha tuweke ni ile Kispaniola.
Perfecto.
Perfecto. Yeah, so they came, wali reach out nini? Yeah, so walini guide, yeah, unajua ukikaa peke yako, being alone is such a dark place.
And they helped you out. Yeah. Yeah, kwanza time yenye you're going through a lot of issues.
Yeah, being alone.
Hapo ndo thoughts za suicide do come.
Yeah, being alone is Zishai come.
For real.
Mom, I'm sorry mom. Zishai come. Yeah, zishai come nikiwa shule. Pia nikiwa home. But lucky enough niko na mabeshte wazuri.
Hey, AJ's friends.
Yeah? Niko na mabeshte walai tena.
AJ's friends.
Mtawaona. Nitawaleta kama guest.
Please, hata mi naweza taka kuwaona. Honestly, hata mimi nimekuwa na situations zenye I feel like niko down, down, down bad, and my friends, I have a really supportive friends group. I have a really supportive family, and I honestly really thank God. So having a good circle of support, it's really important. That's what I'm getting from your story.
Yeah. Kabisa.
Yeah. Because friends, whew, friendships na family, those are really important people.
Yeah, and they teach you how to love back, unaona? So when somebody anakufanyia kitu poa kwa life yako, ukienda huko nje uone msee ana go through the same thing, si lazima akue kwa area yako.
Yeah. Yeah.
Unaweza toka hapo umeenda Githu kununua nyanya, patane na msee hapo ako tu unaona tu yenyewe huyu jamaa anapitia a lot.
Yeah. Yeah.
Kitu utamfanyia kale kitu kadogo, either umuongeleshe, either umbaie kitu, unaona?
Yeah.
Hiyo kitu ndogo matters a lot manze.
True, true.
Yeah.
So basically,
Ndio maana leo nimevaa peace.
umeamua uvae as peace. Mi nimeamua nivae as love na unaenda kunibaia lunch.
Yeah, nimevaa peace. Yeah.
AJ, let's not go back to that story. Hiyo story si tushafunga.
Na tukalock.
Si ni sawa basi. So basically, guys, we are encouraging you to show love to everyone and anyone. Be nice, be kind, be compassionate. It's the month of love. And not only, don't show love because it's the month of love. Show love because you have love to give, and start by loving yourself.
And show love every day, every moment, every week, kuna every month pia.
Yeah.
Yeah, continue.
AJ, how do you show love to yourself? Because tumeongelelea sana about community, friends, nini nini.
To myself. Yeah, kuna hiyo
How do you show love to yourself?
mimi show loving to myself manze. Hiyo swali inakuanga ngumu basically juu maybe juu ni ufocus sana na huko nje, unaona?
And you see, that's dangerous.
Yeah, that's dangerous, si kubaya, lakini kwangu kivyangu maybe naweza sema kujibaia nguo. Yeah, ile nijibaia kiatu mpya hata kama ni mtushi, ai inakuanga na furaha mbaya.
Yeah. But you see, I don't know. Umesema hata ni mtush, and I'm just thinking how vitu za wanaume ni expensive. So it doesn't matter ka ni mtush ama ni ya wapi, because men's things are really expensive.
Yeah, wewe kiatu yako ni 30 bob.
Guys, guys.
Anyway, vitu za wanaume ni expensive, so in any form that you show yourself love, I think it counts.
Yeah, it counts because you have to love.
Mtush, ya shop, Instagram shop, anywhere.
Yeah, because you have to love yourself first ndio uweze kulove back huko nje.
True, yeah.
Uwezi enda udanganywe msee na kupenda na umpendi.
Yeah, you can't pour from an empty cup.
Unaona? Yeah, you can't pour from empty. Unaona hii si empty.
Yeah.
Na acha nikushe.
Utaniekea?
Nishakuwekea.
Yeah, hata mimi, like, I show myself love.
Ndio.
I take myself out on dates. I buy myself new clothes.
Dates peke yako.
Eh. Wait, mbona unashtuka?
Una uboeki?
Siboeki.
Hiyo ni uchoyo.
Uchoyo aje? It's showing myself love. Kama naweza peleka mtu mwingine out, kama naweza peleka sister yangu mdogo out, mbona nisijipeleke out?
Kwa hiyo meza yote unakaa peke yako?
Kwani si kuna kuanga na meza ndogo? Si lazima nikae ile kubwa yenye tu naweza.
Meza ndogo ni hii. Naona tuko wawili.
AJ, uwezi jipeleka out?
Mimi out naendanga kuwatch ball.
Clearly we are two different personalities. Unaona hii dress nimevaa, nilijibuyia for Christmas. Hii ndio ilikuwa dress yangu ya Christmas na ndio nikaona tena nivae leo siku ya Valentine's.
Valentine. Ni kali.
Si ndio?
Madoadoa dot dot.
Na ni red.
Manze.
It's giving both Christmas and Valentine's.
Na iko na black.
Yeah, so that's how I show myself love.
Hii si ya Christmas. Hii ni ya kitambo.
But bado uli show yourself love, si ndio?
Yeah, bado ni show myself love. Chrissy. Sikuenda ushago.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Nairobi tu bado. But nilijipikia.
Ulijibamba?
Nilijibamba na nikatoka na hiyo food nje.
Ulijipikia kwa nyumba na ukatoka kukula nje?
Yeah. Sijui kukula peke yangu, nilienda kukula na street kids.
Oh wow, that's interesting, AJ. Kumbe you're a nice person.
Ati kumbe.
So umekata kunigawia your drink.
Si ndio imekokea. Unaona sasa uje, nitamchoa mbele ya kamera.
So you're a nice person.
Yeah, I'm a nice person. I'm not nice. I have my flaws bado. Si hakuna mse perfect kwa hii life, unaona.
Yeah. Yeah. True.
But kuna ile you have to be kind, humble.
Yeah.
Na hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
And basically, when you umesema no one is perfect, that's why we need to embrace community, because you have your failures, I have mine, I have my strengths, you have yours, and that's how we come together, show love to each other, and appreciate each other. Kila mtu I feel like akona a place in the community, si ndio?
Kabisa.
Yeah. So guys,
So maybe mnaweza tushow, nyi mnashow aje love kwa community yako?
yeah.
Wale watu Emba, Emba ni home. Mnashow aje love? Si mnipende?
Unataka hiyo love wanashow ikufikie na yako pia iwafikie.
Nifikie ni feel yangu lazima.
Watu wa Emba, keep AJ accountable. Love ya AJ lazima iwafikie ka watu wa Emba.
Na yako iende Kasarani.
Yangu itafika.
Si Kasarani peke yake, ipitie Githurai. Hiyo ndio njia.
Kama unatoka na Thika, hiyo ndo njia. Kama unatoka na town, Safari Park, hivyo hivyo.
Bado inaenda Githurai bado. Yeah, so ifikie hadi Githu, love yako inaenda mbali.
Yeah, true. Ifike hadi Githu. Sawa.
Unajua mimi nikikata hapo nishafika Emba. Si hata hakuna ka stage, hakuna stage.
Unaenda tu kwa umeenda. Yako basi ifike.
Maybe nipitie Makadara hapo hivyo niwaambie, nawapenda guys.
Ifike Makadara. Sawa. To make sure.
Yeah. Yeah, so kitu ya maana ni usijipende peke yako.
Yeah.
Penda wase wako nje. Penda adui yako, ndiye atakushow unaendelea.
Yeah. True. Yeah.
Unaona?
Let's love everyone. Let's love our... Inaanza na sisi, then we love others. Sindio? So guys, tell us in the comment section how you show love to yourself and to other people. And we are glad that you joined us on episode 2, Valentine's edition, but focusing more on the community.
Where is your boyfriend?
AJ.
Nimeacha.
Simwambie AJ ache kukua personal, ache kuuliza personal questions, ama ni aje?
Where is your community?
Wait, yeah, where's your community? Who are you showing love to?
Yeah.
Tuambie, make sure you do. Na kama huja show your love leo on Valentine's, it's not late.
Yeah, si lazima leo.
Si lazima leo.
Kesho pia ni Eve Valentine's.
Kesho pia.
Kuna kuanga na Christmas Eve.
Eve ni before.
Eve. Oh.
Eve inamaanisha the day before.
I'm sorry.
Yeah, so tukisema New Year's Eve ni 31st, alafu
Na hiyo inakuanga mbele. Boxing Day.
hiyo ni Sasa unataka kusema Boxing Day ya Valentine's?
So kuna Si kuna gift.
Guys, AJ is a little bit
Ngoja, si kuna gift ya Valentine's umepewa, unaenda kufungua Boxing Day kesho yake. So you are unboxing the gift of Valentine's.
Unboxing.
So the way to unbox your gift of Valentine's to the community, peleka food huko nje. Pika leo, kesho ikitakuwa umepack pack kwa manini.
Na si lazima ikuwe mob, inaweza kuwa that one kid mwenye unaonanga consistently.
Kadonat kamoja kamoja, 5 bob 5 bob.
Yeah, true.
Unarushia huko, unaona?
Yeah.
Yeah, it's perfect.
So guys, purpose to show love to your community, your friends, your family member. Reach out to huyo family member mwenye hujaongea naye tangu December family gathering, muulize uko aje, kunaendelea aje huko. That's a form of showing love. Reach out to that friend mwenye hujaongea naye kutoka high school ama primary, muulize anaendelea aje. Si ndio guys?
Yeah.
Now make sure you interact with us in the comment section. We love it when you guys comment and tell us and participate in the conversation.
Comments za episode 1 zilikuwa nice manze.
For real.
Comment, nilibambika.
Same. Hata mi nilizipenda sana and nilireply to a few.
Yeah. Na pia niliona social media yetu. Nimewaambia social media manager yetu ni mnoma. Anakuanga tu TTT.
Imegrow.
TTT.
Ta, ta. Unasema anasema.
Chap chap. Yeah. Nika utembea na wifi. Sikuna pocket wifi.
Atuambie.
Anakuanga nika utembea na pocket wifi. But that's a good thing. Ana show tuko friendly.
Yeah. Yeah.
Yeah, tuko friendly. Kwanza mimi guys, mimi, naona mimi. Si mnaniona vile niko innocent. Mimi niko friendly sana. Ni nini unanyamaza?
Guys, si tupatane episode 3.
Si ni ukweli?
Thank you guys for watching this episode. We appreciate your interaction with us in the comment section, on our social media platforms. Thank you for when you join RHF. We love you so much and we can't wait to see you on events zenye zinakuja.
Anniversary iko karibu. Anniversary iko karibu.
Yes.
Tutapatana huko sasa.
I hope niko in charge of cake. Hautakula. Yeah. Anyway,
This is love.
guys. So this is love.
So this is love.
Anyway, guys, thank you so much. Akina Joto. Nimesema thank you mara mob.
Manze.
Thank you so much, guys. We appreciate it. We appreciate your support, your love, your encouragement. And we hope to see you on the next one. AJ, twende, acha kusema pau, twende unibaie lunch.
Bow. Bow, bow.
Bye, guys.
Yeah, yeah.